Nikwambie swala la Msimbimbi, mimi sio Msimbimbi. Msimbimbi baba yako, familia yako ndo Msimbimbi.
Takuja kutoka hilo haki yangu. Yaani hapa moyo wote unanienda mbio. Hivi tutaishi hivi mpaka lini? Yaani tunaishi kama watu ambao hatueleweki, hatuna mji wala nini, kama vidigidigi jamani.
Wewe wangu wako atatuua hizi. Ah!
Mimi nilikuwa na wazo. Kama inawezekana tutoroke. Tunaweza tukaishi huko mjini.
Sioni kama ni wazo zuri. Kwa sababu gani? Kukimbia sio solution ya tatizo. Tatizo ni kulitatua. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Cha msingi cha kufanya, kama ni kesho au leo, nenda kamwambie mama yako kama una ujauzito wangu. Sidhani kama atakubali wewe uolewe na una ujauzito wangu. Au unaonaje?
Unapita wapi mwanangu? Naona ndo nataka kichwani.
Wewe mama, yani acha tu. Huyu kakako katoka.
Nimwangalie. Nitakuwa katoka. Haonekani pale. Alikuwa kule.
Maana mimi hata simuelewi. Mjomba. Ah, naona damu zetu haziivi kabisa.
Kwani mjomba wako bado hujamzoea?
Anazoeleka yule. Kila siku ukimwona na sura mpya. Leo utamuona hivi, kesho utamuona hivi. Yaani mimi na yule damu zetu hazijapanda.
Umzoee ndo mjomba wako. Je?
Hapana. Mtu ataeleweki.
Kwani kala nini?
Chuda mpenzi wangu, ulichoniambia saizi kama kinaniingia akilini. Maana mama anahisi kabisa kuwa mimi ni mjamzito.
Unajua hapo ndio vizuri sana. Na hata utapomwambia una mimba, sidhani kama anaweza kukuweka kipingamizi kwetu.
Kweli?
Lazima atakuruhusu uolewe na mimi. Si una mimba yangu? Na mama yako kabisa unamfahamu ni mshikadini, hawezi kukubali ukatoa kiumbe kisichokuwa na hatia. Eh?
Umenipa wazo la ujasiri hapo. Hey, akitokea hapa mbio zake hatari.
Ah. Kwanza usimseme, lakini fanya hivyo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi, nitazungumza na mama. Nadhani atanielewa tu. Japokuwa yule mjomba tumbo tumbo yule. Hey, hela za watu zitamtokea puani.
Cha msingi unajua tufanyeje?
Mm.
Twende tu tukakae nyumbani, tukae tuongee. Tupumzike tuongee. Kwa mbio zote hizi Ah, twende tukapumzike bwana. Mambo gani?
Yaani turudi nyumbani kwako? Ah, hapana. Yaani hapa tukatafute sehemu tutulie kwanza, loi ipumue, alafu nijipange niende nyumbani. Kwa kwenda kwako? Hapana. Mi kule siendi. Yaani tukifatwa tena na kule. He, nimeisha.
Ila ni kweli anaweza kutufuata nyumbani. Kwa hiyo kama vipi tutafute sehemu twende tukatulie jioni, ujipange ili kumwambie mama yako kama una mimba.
Hapo umeongea point.
Anasemaje?
Uko tunapoenda unapaamini?
Mimi napaamini. Si sehemu ambayo niliyokulia zamani. Kwa hata tukienda tukikaa pale hamna chochote ambacho kitatubuguzi sisi. Si sehemu ambayo tusiofahamika. Unaona sema? Ndio.
Mwanangu, nimekuja kukupa taarifa. Mambo yako moto.
Kweli.
Mambo yameiva.
Usiniambie. Kwa hiyo unataka kusema kwamba Melina amekubali?
Kakubali mwenyewe. Yaani kila kitu kimenyoka. Mi ni mama. Mimi namjua mwanangu, nifanyeje, niongee kitu gani, niongee kitu gani ili akubali.
Hata siamini. Mama Merina, I'm so proud of you. Yaani bila wewe nahisi hii hali ingekuwa ngumu. Nashukuru kwa kulipambania hili swala. Maana yule mdogo wangu alikuwa hataki kabisa kuoa. Hivyo mimi ndo nilikuwa namsisitiza kila siku, oa oa oa. Nitamuoa nani? Nikamwambia we usijali. Kuna mama mmoja pale kijijini analea watoto wake katika maadili mema. Kwa hiyo ni hapo unaponiambia kwamba limekubalika hili swala, aisee najisikia furaha sana moyoni mwangu.
Hata wewe pia nakushukuru kwa kuichagua familia yangu. Najionea amani ndani ya moyo wangu. Nakushukuru sana.
Basi hapa ni kusherekea na kunywa. Nani akija wewe bwana nikimwambia.
Nataka mtaa Mtaa mzima ajue Melina anaolewa, Mama Melina anaozesha wewe.
picha atakapofurahi.
Vigelegele vigelegele, wale washibe wabebe maubombo kwenye nguo, wa kwenye vikontena mahotpoti wabebe.
We.
Shamla shamla mtaa mzima. Ehe. Ni lini?
Hapa kuna kaka yetu mmoja yupo huko mjini. Tunamsubiri afike tu. Lakini ni kuahidi ni wiki hii hili jambo linakamilika. Kwa hiyo hata msijali.
Haina shida.
Alafu mlisema mahari ni kiasi gani?
Kusema kweli kwa mahari ambao wenye uwezo huo ni mjombake pamoja na babake mdogo.
Kwa ndo atalijibu, si ndio?
Mimi ni mama.
Basi sawa, hamna shida.
Si unajua wanaume ndio vichwa.
Basi cheers.
Na furaha. Mi nadhani niishie hapa. Taarifa tayari. Nikuache mwanangu.
Malizia kinywaji sasa.
Asante, nimetosheka.
Haya.
Oya ndugu yangu Chuda. Ndugu yangu kuna sister fulani rafiki yangu ananisumbua kweli rafiki yangu hapo hata sielewi mpaka dakika hii nifanyeje. Yaani sijui kabisa, nishakuwa kero.
Anakusumbua vipi yani?
Yaani kifupi kuna sister fulani anakaa mtaa fulani wa chini pale. Yaani kiukweli yeye ananihitaji mimi kimapenzi. Umeona? Na mimi nishamuelekeza siwezi kuwa naye kutokana na mimi na yeye umri tofauti, lakini siri mpaka sasa hivi bado anashindwa kunielewa. Kwa hiyo wakati mwingine mimi naona tu kero, sijui hata nifanyeje rafiki yangu.
Wangu wewe unanishangaza sana ise. Hivi unashindwaje yani? Wewe ni mwanaume, wewe ni rijali. Eh? Chukua unapiga unapita hivi. Kwani shida iko wapi? Pale ukienda kwake sio kwa niaba ya kuoa. Pale unaenda unapita unaondoka unavuna hela pale.
Lakini hata hivyo kaka, issue sio hela, watu tunaangalia moyo. Umeona? Hicho ndo kikubwa kaka. Hela sisi zinatafuta tu brother, hela tunatafuta si vijana kaka.
Ndugu yangu, mpaka hapo sasa hivi una pesa yoyote hapo?
Kikweli kama unavyojua sisi bado vijana tunajitafuta, lakini mimi naamini tu hela tutapata.
Sasa kujitafuta njia rahisi hapo kabisa. Imejileta yenyewe. Chuma ndugu yangu, weka kibanda, tafuta mwanamke mwingine oa.
Kaka, issue sio hela, issue ni moyo. Na mimi hapo unaponiona kuna kabinti fulani hivi, yani kiukweli nakaelewa vibaya mno.
Kabinti gani tena hako?
Kanakaa kuna huu mtaa fulani wa chini pale kabla hatujamaliza kijiji chetu hiki.
Pale kwa binti mzuri?
Kwa binti mzuri ndio.
Sasa mwanangu umefeli wapi? Mimi yule ni shemeji yangu. Namjua fika fika, na ungeniambia mapema. Saizi ungekuwa naye.
We yule demu unamjua pale yule?
Shemeji yangu.
Ndugu yangu Chuda, siku zote hizo kweli kaka, ndugu yangu unashindwa kuniambia kweli?
Sasa nakwambia vipi wakati hujawahi kunisimulia story kama hiyo? Leo ndo nakusikia.
Kwa hiyo sasa tunaanzia wapi?
Mimi nitampanga demu wangu Melina, ataenda kumwambia.
Ehe, wewe. Wewe. Tulia hapo hapo. Hivi wewe unakaa na wauni? Unakaa na wauni si ndio?
Hamna blaza, hamna. Hamna blaza.
Hivi nyinyi mnanichukuliaje mimi? Mnanichukuliaje mimi katika mtaa? Mnanichukuliaje dogo?
Blaza.
Sikiliza. Iwe mwanzo na mwisho kuja kukaa katika eneo hili. Umenielewa? Umenielewa? Potea. Potea. Potea.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Shikamoo. Samahani.
Karibu binti. Nikusaidie nini?
Kagolo.
Mami.
Mimi naingia ndani.
Karibu.
Asante. Funga mlango.
Kwa nini tufunge mlango? Mimi nilikuwa naona busara nzuri tungeingia ndani, tukakaa kwenye viti, tukazungumza, ukapata japo maji ya kunywa. Hiyo ndio busara nzuri.
Hamna, usijali, hapa hapa tu panatosha.
Kabisa. Sawa. Ah, niambie.
Unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu kwa kweli, mtujalia afya njema kabisa, tumeamka vizuri.
Samahani Kagolo.
Bila samahani.
Najua kila uionapo hii sura unajua nini ambacho nakihitaji kutoka kwako.
Ila samahani, leo nimekuja kitofauti kidogo.
Tofauti? Tofauti gani tena mami?
Kagolo, moyo wangu ndio umenisukuma mpaka kufika hapa. Unanitesa Kagolo, nilikupenda. Naongea naumia.
Mami, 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 umwache kulia bwana.
Kagolo, kila siku nimekuwa msumbufu kwako. Nimejitahidi kuzielezea hisia zangu, lakini mwenzangu hauonyeshi kitu chochote, haujali hisia zangu. Kagolo, sina budi kusema basi. Nimejitahidi vya kutosha. Naomba kila mtu afanye mambo yake. Kuwa huru na mambo yako, nami niwe huru na maisha yangu. Huenda wewe uko fungu langu, siwezi kulazimisha sana. Huenda Mungu kuna kitu ameniepusha kwako. Nina mengi ya kuongea, ila kadri ninavyozidi kuongea nazidi kuumia moyo wangu.
Mami, sikiliza. Kwenye maisha yangu sipendi kuona chozi la mwanamke likidondoka. Ni heri ungenyamaza. Hebu futa machozi yako kwanza. Futa machozi yako mami. Nyamaza. Naomba unyamaze. Nikwambie kitu mami. Kitu kinachoitwa mahusiano kinapangwa na Mungu. Huwezi kulazimisha upepo. Huwezi kulazimisha mahusiano ambayo mimi moyo wangu haujaridhika kuwa na wewe. Mahusiano mazuri ni yale ambayo kila mtu anakuwa na upendo wa dhati kwa mwenzake. Nakuomba mami, naomba uridhike na hiki ninachokwambia. Mimi ningependa kabisa ingekuwa busara nzuri, mimi nawe tungebakia kuwa marafiki wa kawaida.
Kagolo, nilikuhitaji katika maisha yangu kama mwanaume wangu na sio kama rafiki yangu. Kama ni hivyo, hata urafiki pia sitaki.
Hapana, hapana mami, usiseme hivyo,
kwa sababu hata nikiendelea kukuona bado nitaendelea kuumia. Hata hivyo sina mengi ya kuongea. Acha nirudishe majeshi nyuma. Hii vita naona kabisa imenishinda.
Mami, mami.
Kweli.
Nakuomba.
Shoga yangu, kuna mtu anakupenda na usemi?
Hata mimi kuniambia mambo yangu yote nayo kumwagia, wewe umekaa nalo rohoni kimya.
Hebu ngoja kwanza. Nani?
Si ndio yule rafiki yake shemeji yako?
Vido.
Ehe. Huyo huyo.
Aibu naona mimi.
Kwa kweli.
Kweli. Vido ananifukuzia. Ila bado sijampa jibu. Namwangalia kwanza. Kweli mtakaji?
Yaani shemeji yangu anakupenda vibaya mno. Hakika anakuwaza, anakufikiria. Na ungekuwa ushaniambia muda mrefu. Kwa sababu mimi yule namjua vizuri sana. Kijana watu safi, yani hana shida na mtu, mstaarabu, mtulivu. Hana hata matukio tukio ya ajabu. Yaani ukiwa naye yule, lile tabasamu ambalo usema unatamani uwe nalo. Ah, mbona pale unalipata?
Ila wewe naye pambe wewe. Wewe una uhakika gani nayo yaongeayo?
Kwa sababu yule ni kijana ambaye yani ukimzungumzia Chuda lazima, yani lazima rafiki yake yuko nyuma yake. Na tabia za Chuda ndo tabia za yule kaka. Hawana utofauti hata kidogo. Yaani ukisikia mtu mstaarabu, yule kaka mstaarabu. Shemeji yangu ana baya. Yaani kama anakupenda hawezi kukupa tabu hata siku moja.
Haya, ngoja tuone. Kwa kuwa wewe umesema, nitamfikiria fikiria.
Mfikirie fikirie bwana, kijana watu. Hatari. Mnashikaje maana?
Kiukweli leo najisikia mwenye furaha sana. Katika moja ya siku nilikuwa naisubiria kwa hamu ni siku ya leo. Nashukuru, nafurahi sana kwa kunikubalia. Najisikia mwenye raha sana.
Nimekukubalia kwa sababu kwanza nimekufuatilia sana, alafu mienendo yako yote naijua, alafu katika mapenzi pia natakiwa mtu uwe mvumilivu na ustahimilivu pia, na vyote hivyo unavyo. Kwa hiyo sikuwa na sababu ya kutokukubalia ombi lako.
Sawa, haina shida. Tutakuwa pamoja, nitakupenda. Hivyo, sina maneno mengi sana ya kukuambia zaidi ya hicho tu, kukuahidi nitakupenda, nitakufanya kuwa mwenye furaha na hautojutia kuwa na mimi. Nitakupenda, nitakufanya kuwa mwenye furaha, mwenye amani, lakini pia kuwepo na mimi katika maisha yako ni moja ya bahati sana. Oh, najisikia raha sana.
Ila ingependeza zaidi kama ungekuja kunitolea barua.
Ha?
Maana si unajua kwamba Chuda Suni anakaribia kumuoa rafiki yangu ambaye ni mdogo wangu kipenzi. Kwa hiyo na mimi ningependa iwe kama wao.
Hilo halina shida. Kikubwa tu tufuata tu taratibu, utaniambia nyumbani wanasemaje, tuanze taratibu za kuleta posa. Hivyo ndoa itapita mama.
Kweli
kabisa kabisa, usiwe na shaka kuhusu hilo.
Nafurahi kusikia.
Hata usijali mama. Shike basi hata mkono. Sasa kwa hiyo baadaye tunaenda
popote utakapotaka.
Kweli?
Sasa hivi nipo kwa ajili yako.
Leo nataka nikupeleke au sema nikupeleke
popote wewe, hata usema unipeleke polini nipeleke.
Ah, wewe naye utani. Basi sawa, leo nitakupeleka na nilie. Nitakupeleka sokoni kule chini mnadani kwa chukua chochote kile unachokitaka. Ah, poa, okay sawa, twende.
Melina, umeniaibisha mwanangu.
Watanionaje kijijini hapa? Nitaficha wapi uso wangu hapa kijijini? Kwa nini lakini mtoto mmoja tu akipekee? Kwa nini? Kwa nini umenitia aibu mwanangu? Ihangajike na nungo kufumoleka nini? Vakwako kolekile hangajike na nungwe mpaka kolile na ate kuso kondola pita zile nukwa kondola lele ngo ukongo sezo ni pabando. Umeshanivua nguo. Nilikuwa naambia wenzangu kijijini hapa kwa mwanangu anaolewa. Mwanangu katolewa barua. Mpaka rafiki zangu walikuwa wananionea wivu kwa mwanao ana bahati. Leo hii unakuja na mimba. Kweli? Hiki ndio ambacho nilikuwa nakitaka mimi. Hii ndio zawadi ulioniletea. Haya ndio mali ulioniletea. Hii ndio shukrani yako kwangu. Melina. Mwanangu. Nkiende wale mwana kwa Wanyakyusa. Melina. Hata sielewi nikufanyeje. Hata sielewi nifanye nini kwako. Sitaki uniangalie. Unaniangalia nini? Huelewi. Huelewi. Nishakwambia usiniangalie. Unajua nina kidonda gani ndani ya moyo wangu? Hivyo umenye kote mfulale wale wale ni mundumbula jangu. Ngula harusi. Semela hapo. Semela hapo. Sogea huku. Hivyo unajua nimeumiaje? Hivyo unajua machungu gani ambayo napata?
Mama, mimi najua nimeshakosea. Ile ilikuwa sio lengo langu mimi kubeba mimba nje ya ndoa.
Ila
vitisho vya mjomba ndio vilivyonifanya mimi nibebe mimba nje ya ndoa.
Kwa mjomba wako ndio kakupeleka kwa wanaume? Bali si ndio michezo ambayo nayo? Ina maana hiyo ndio michezo niliyokufundisha? Mjomba wako ananipigia makelele kila siku hapa, na malezi mabovu, na malezi mabovu. Ila sasa umenihakikishia kweli mimi mama nina malezi mabovu.
Dada. Ehe, wewe. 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 Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi wewe? Wewe. Hivi dada, mtoto mjinga kama dada, tulia nimpige. Tulia kwanza dada.
Sikiliza nikwambie. Umpige kitu gani? Kwani kipigo ndio suluhishani ya matatizo?
Kwa hiyo na wewe unaona huyu mwanao tufanye sasa hivi?
Hapana. Sio mpige. Sio gomvi kila wakati.
Huyu ni mpumbavu dada.
Sio mpumbavu.
Ni mpumbavu.
Sio mpumbavu.
Dada, huyu ni mpumbavu.
Sio mpumbavu. Huwezi kumueleza hivi hivi mpaka umpige.
Dada, huyu ni mpumbavu.
Hata kama ni mpumbavu, mueleze, atakuelewa. Inatakiwa ukae chini na mtoto muulize tatizo ni nini, sio kipigo. Na masaa kunipigia mwanangu, nishakwambia sitaki kunipigia mwanangu. Si nilikwambia? Nilikukataza.
Lakini dada, si umeniambia mimi naye tumfundishe mtoto.
Sasa kumfundisha ndio kipigo? Imekuwa ngoma ya kupiga kila wakati. Unaianika juani, unaipiga unavyojisikia. Si ndivyo? Sihitaji mwanangu. Natumai umenielewa.
Sawa. Sasa wewe huyu amekwambia kama alipokuwa ni wapi? Amekwambia?
Ndio, kashaniambia. Alikuwa sehemu salama.
Sehemu salama?
Ndio.
Sio hapa kwao. Sehemu salama ni nyingine. Dadangu. Dadangu umelogwa wewe.
Sikiliza kaka. Naomba tukae chini tuyamalize.
Tukae chini?
Kelele hazitusaidia chochote.
Yaani tukae chini kwa lipi?
Na kama kuna jambo lolote bora uniambie hapa hapa nimesimama, ili niamue kufanya jambo langu lingine.
Kuna tatizo?
Tatizo gani? Tatizo gani?
Mwanao ni mjamzito.
Eh? Alafu unaniambia mimi nisimpige huyo, mimi unaniambia nisifanye. Umeamua kutuvua nguo sisi. Haya dada, mimi nakaa pembeni hivi, nakaa pembeni na kuachia wewe sasa mwenye mtoto wake, na unaoniambia mimi nisimpige, nisimfanye chochote. Nimekuachia wewe, mimi sihusiki, sihusiki, sihusiki na wewe mtoto sasa.
Kaka, kwa hili unanikana? Utaniachaje peke yangu wakati siku zote tulikuwa wote? Kaka, naomba nisaidie. Peke yangu siwezi. Siwezi. Nikiwa na wewe afadhali napata faraja.
Hivi huyu mtoto ameamua kwenda kwenye umaskini. Ameamua yeye kuchagua sehemu ambayo anaamini kuwa kwake ni sahihi. Mimi nashauri nini hapa? Ni tumechukua barua ya watu, tumefanya mambo mangapi, tumejitangaza eneo lote hili, mimi na wewe mwanetu anaolewa. Haya, leo wanapita sehemu hapa, watu wanapita wengine hapa, watu wanapita eneo hili, mimi wanakuja kusema huyu mtoto ana mimba. Haya, tunaishi vipi sisi hapa? Dada, dada mtoto katuvua nguo. Dada mtoto katuvua nguo sisi. Nguo ziko hadharani. Tumevuka nguo sisi dada. Dada, mimi nikwambie. Nakwambia kitu kimoja. Hii mimba itolewe. Nisikize dada. Wewe. Hii mimba lazima itolewe. Dada, hii mimba itoke. Ili kuishi salama, tuwaambie watu mimba yako itoke. Itolewe. Ili sisi tukae sasa tujue ya kwamba haya mambo yamekwenda sawa sawa na tunaenda kuwatangazia watu. Hii mimba itolewe.
Mjomba, hii mimba mimi sitoi.
Utatoa. Utatoa hiyo mimba. Utatoa. Dada, ongea na mwanao. Hii mimba lazima itolewe. Bila hivyo tutakaaje sisi hapa? Ongea vizuri na mwanao. Dada, hii mimba itolewe.
Mjomba, hii mimba mimi sitoi.
Utatoa. Utatoa. Nasema utatoa.
Melina, yani nakuhakikishia hakuna chochote ambacho kinaweza kututenganisha mimi na wewe. Si mjomba wako, si ndugu zako wote, hata mama yako pia hawezi kututenganisha mimi na wewe.
Kweli?
Tambua mimi na upendo wa dhati kwako sana. Na nakupenda sana, uko ndani ya moyo wangu.
Wewe mwenyewe ukimwona mjomba tumbo tumbo namkimbia.
Namkimbia tu kwa sababu namheshimu. Namheshimu, yule ni mjomba wako. Sipaswi mimi kubishana naye.
Kwani unabishana naye wakati unamuona kabisa yani yule yupo tayari apambane na wewe, yani ile kama vita.
Yule inawezekana ana tamaa ya pesa tu, anataka kuuze. Na ndio maana amekaa pale kwenu. Haoi hata kuoa, ana tamaa ya pesa, atafute za kwake.
Bwana mimi sitaki.
Taanza utani.
Kwani uongo? Wewe muoni?
Anatokea hapa.
Hebu acha mambo yako bwana.
Yaani huyu mwanaume anaotaka kuniharibia mahusiano yangu nitamkomesha. Yaani namfuata huko huko. Haiwezekani akanifanya mimi nikose amani kweli.
Karibu Merina, wifi yangu.
Hivi we dada, umechanganyikiwa eh? Kabisa na utu uzima wako ukaribu wifi yangu kwa wifi gani? Kwa ndoa ipi? Umenifungisha ndoa na nani?
Umepatwa na nini Merina?
Sijapatwa na kitu chochote tena, mzima na akili zangu timamu. Tena nisikilize kwa makini. Kama unakaa yule mjomba wangu na zile ndevu zake ya kikazi na mtia wage wage, mnamsikiliza kimewalamba. Hatakuja wafilisi kikibanda chenu cha ulisi ki? Cha ulisi sijui mkopo, mtajua wenyewe. Waangalie kwanza. Hamna hata aibu. Mliona wapi mapenzi yananunuliwa? Mapenzi hayanunuliwi. Yaani sije kawa na hizo pesa zenu mkajidanganya kuwa mimi mtaninunua. Hamniwezi kuninunua kwa chochote kile. Wala hamna thamani yoyote kwangu.
Hebu cool down. Hebu tukae chini uniambie kila kitu kinachoendelea.
Kwanza hicho Kiingereza chako usiniletee. Mimi Mswahili, nimekulia Uswahilini. Unaletea Kiingereza wapi na wapi?
Kwa hiyo sijakuelewa, yani pointi yako iko wapi?
Pointi yangu ipo hivi, nisikilize kwa makini. Kama yule mjomba wangu tumbo tumbo anakaa na wajaza upepo kichwani kwenu, mkakaa mkafikiria kama hapa mmepata bibi harusi, hiyo akilini kwenu mtoe. Sijui umenielewa?
Lakini wewe si ulikubali mwenyewe jamani, mamako kaja hapa kaniambia umeshakubali kila kitu. Sasa mimi nashindwa kuelewa.
Ninukuu vizuri. Yule mjomba wangu na zile ndevu zake muda mwingine anapata wage wage. Kwa hiyo kakaa huko kajadiliana mwenyewe, akili yake ikamtuma hajawajibu hapa mimi nimekubali. Sijawahi kukubali, sijawahi kusoma hiyo barua yenu na wala hainihusu. Sijui umenipata? Na tena akija huyo mdogo wako mwambie sijawahi kumpenda, sijawahi kumfikiria na wala simtamani. Kama pesa zenu zinahisi mnaweza mkaninunua mimi, hiyo futeni kwenye akili yenu. Sijui umenielewa? Watu msiojua fadhila nyinyi.
Melina. Melina. Melina, mambo vipi?
Hiyo mambo yako mimi itanisaidia nini?
Sina kusalimia mpenzi wangu.
Tena unyamaze hapo hapo, mwezi mchanga mkubwa wewe. Muone kwanza. Na ndio maana akili zako zinaingia na kutoka. Wewe unatoka tu huko kwa sababu ya hivyo visenti vyenu, basi mnadhani kila mtu mnaweza mkamnunua eh? Mimi sinunuliki. Alafu mapenzi hayalazimishwi.
Nadhani ndugu yako itakuwa taarifa zangu kwa kugea. Kama unakaa unadanganywa na yule wagewage, ukakaa ukafikiria ukasema kabisa naenda kumuoa Melina, hilo wazo futa. Tena usahau. Kama akili zinakuja na kutoka, huo mwezi unakuchanganya, mimi nitakuchanganya mara mbili yake. Sijui unanielewa?
Kwani Melina, hayo yote yanatokea wapi?
Yanatokea wapi eh?
Eh? Mimi sioni kosa hapo. Mimi nimekuja hapa nikutafuta mchumba, nimekuona wewe ni mwanamke ambaye unanifaa kwenye maisha yangu. Na nikaongea na dada akanielekeza kwa wewe ni mwanamke mwenye maadili mazuri. Na mimi nikatafuta mwanamke mwenye maadili mazuri.
Kweli wewe nimeamini akili zako zinaingia na kutoka. Yaani utoke mjini uje kijijini unione binti nimekaa, nimenawili, nimependeza, nikipita nanukia na wewe unitamani. Hivi ungekuja hapa ungenikuta mimi kichwani mkomesa, ungenitaka? Ungenitaka? Au kwa sababu umekuja umenikuta mtoto na nawili, basi yo tupeleke posa pale tuoe. Yaani ukimwona mtoto wa kike katulia, kuna mnyamwezi anagalamia. Sijui unanielewa? Sio unakurupuka tu. Hizo pesa zako mimi kwangu hazina thamani yoyote na wala haitonisaidia chochote kwenye maisha yangu. Kama unaona pesa ni kitu cha muhimu sana, nenda kawanunue, wapo wazuri zaidi yangu. Muone kwanza.
Melina, mimi nakupenda na nina nia njema sana na wewe. Akili yangu na ndoto zangu na moyo wangu upo kwako. Natamani tuishi vizuri mimi na wewe. Hayo yote yanatokea wapi?
Hivyo kweli mwezi mchanga eh? Ha, nimeamini. Kwa hiki ninachokiongea hapa kikuingia akilini. Na ndio maana umevaa shati hilo la mdoli limetoa mimacho, kwa sababu mtu anaojielewa na kujitambua hawezi kuvaa mashati ya kama mtoto ambaye hajitambui. Wakati wewe ni mvulana, ni mwanaume, unapambana, tafuta hela kwa jasho, mtafute mpenzi ambaye atakupenda. Mapenzi hayalazimishwi. Nyauba wewe. Uliokosa mbele wala nyuma. Sasa kama hii ndo tarehe yako ya mwezi wako kuchanganyikiwa, jichanganye upya.
Melina.
Niambie.
Yaani mimi nishaanza kukata tamaa sasa. Na nilikuahidi kweli nitakuwa na wewe mpaka milele. Lakini hili swala linanikatisha tamaa. Mjomba wako, mama yako hataki niishi na wewe. Eh? Wewe unafikiri hili swala litawezekana kweli?
Yaani unakata tamaa dakika za mwisho kabisa. Mimi nishaongea na mama, nishaongea na mjomba na wote washanielewa. Na isitoshe zaidi, niliifuata hadi ile familia iliyopeleka kwetu barua. Hey.
Wewe sema kweli?
Niliwafuata ndio. Yaani nilikinukisha. Mbona wenyewe kiliwalamba? Niliwachamba kisawa sawa, tena nimewambia sitaki mazoea na wao. Mtu kajitokea zake tu kwa mjini anakuja kuharibu mapenzi ya watu, wewe uliona wapi? Yaani baby wewe kuwa na amani. Yaani jihisi kabisa mimi tayari nishakuwa wako na hakuna kitu chochote kitakachotutenganisha.
Yaani kifupi Melina umenichekesha sana na umenifurahisha sana. Yaani katika siku ambazo nimefurahi, leo nimefurahi mara 100. Kumbe uliwafuata na ukawaelekeza na mamako si ulimwambia lakini?
Yaani nishamaliza kila kitu. Hapa sasa hivi kinachohitajika ni wewe tu kupeleka posa, ufate utaratibu wote, unioe, tuje tuishi wote.
Ah. Kwa mimi na wewe utakuwa mama wa mjengo.
Kwa hiyo yani hapa sasa hivi ukiwa na kiasi chochote kile, wewe nenda nyumbani watakuelewa tu, kwa sababu mimi tayari nishawaambia mambo yote.
Kwa hiyo Melina, ndoa shaka. Mimi nitakuja na nitaleta hiyo posa.
Lakini usije ukachelewa tena.
Ah, siwezi kuchelewa tena likatokea sekeseke kama hili. Siwezi. Na mjomba wako kabisa kakubali nikuoe.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Ni kweli. Kweli mapenzi haiwezi kutenganishwa. Unaotenganishwa ni moyo tu. Kwamba wewe uamue unampenda nani. Melina, nakupenda daima. Tena daima milele.
Kaka, naona tumepambana sana na hili swala mpaka wakati wa sasa katuletea ujauzito. Haina budi tukubaliane na matokeo. Tumruhusu tu aolewe na huyo mwanaume, kwa sababu tumehangaika vya kutosha. Imefikia mahala mpaka tunagombana sisi kwa wao.
Mwana kulitafuta mwana kulipata. Asiye subira asubiriki. Aloyatafuta yote kayapata mwenyewe. Mimba kaibeba mwenyewe. Ndoa kaikosa mwenyewe. Haya, mimi na wewe dada yangu tuendelee kulumbana kwa ajili ya yeye. Hii ndio mwisho wa siku naambia yule mjomba wangu mimi akupendi wewe. Mjomba wangu mimi ana roho mbaya na wewe. Mwisho wa siku nakuja kulogwa mimi, nalishwa nzi ya kijani. Dada, tukubali tu. Tikiti bovu liko shambani mwetu. Na hilo tikiti bovu lishakuwa tikiti bovu tena, tusubirie likipasuka, likioza, tutachukua mbegu tutapanda. Mimi niseme tu huyu bwana aje ajitambulishe, alete hiyo mahali na barua iletwe, basi jambo liishe dada.
Asante kaka kwa kulipokea hili jambo, na bora ulikuwa pamoja nami. Peke yangu ni mtihani mzito, hata nisingeweza kabisa.
Mimi nawe ndugu, mimi nawe ndugu dadangu. Wewe mimi dadangu wakufa na kuzikana. Nikifa mimi utanizika, ukifa wewe nitakuzika, na huyo ndo mtoto wetu aliyokuwa nalo tena. Mimi ndo tena nakuja hapa nyumbani naitwa babu. Babu. Nitakupokea, nitafanyaje? Babu yangu. Babu yangu. Tuzaliwe babu yangu mimi.
Naona semaje?
Mama na mjomba, mimi nawashukuru sana. Yaani nimefurahi sana kunikubalia ombi langu. Mbona kama bado mna huzuni?
Hamna mjomba. Hamna mjomba. Tuko sawa tu mjomba.
Mama, nawe uko sawa?
Nipo sawa mwanangu. Kikubwa wewe una amani na umetimiza unachokitaka na umepata furaha ya moyo wako.
Ila sasa mjomba katulie. Katulie mjomba. Na lini anakuja kujitambulisha?
Yeye yupo tayari, yani hata kesho yani atakuja.
Ajaje basi mjomba. Dada unasemaje?
Ni kweli. Tunamkaribisha aje na tunamsubiri yeye.
Sawa.
Nitamwambiaje?
Dada.
Be.
Ni wacha nikapate kahawa. Kuna wazee wenzangu nikapate kahawa.
Sawa.
Eh? Jomba. Tuliza bwana mjomba, tulia bwana.
Natumai kaka limeisha.
Ah, limeisha. Limeisha.
Sawa.
Ah, limeisha. Dada, una 200 hapo nipe kwenye kahawa? Ah, 200 tu.
Ah.
200 dada.
Ah, subiri nikakuchukulia kule kwenye nguo.
Ah, basi. Lakini nilikuwa nakutania tu dada.
Ah, ningekuchukulia si nguo ziko huko nyuma.
Ah, nilikuwa nakutania tu.
Yaani mjomba matani yake mengine bwana. Sikutakuwa naomba kweli.
Sio naomba kweli. Mjomba wako kaumia. Na sio mjomba wako tu, hata mimi pia nimeumia mwanangu. Ila acha tukubaliane na matokeo. Haya, namkaribisha huyo mkwe mpya. Haya, ngoja nikaendelee na udogo wangu kwa nyuma. Sasa hivi nitaitwa bibi, bibi, kila nakwenda bibi, bibi. Haya, nasubiri.
Nakuja. Karibu.
Asante mami. Vipi?
Salama za kwako?
Mimi ni nzuri, sijui wewe.
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Mami, sijui nianzie wapi. Ila mami, nimekaa nimefikiria kuhusiana na yale yote ambayo ulikuwa ukiniambia. Nimekuja kugundua kuwa wewe ndiye mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nilikuwa nakuja kukwambia kuwa nipo tayari tuishi mimi na wewe. Na sio kuishi tu, nahitaji tufunge ndoa kabisa. Naomba unikubalie kwa hilo.
Kagolo.
Naam mami.
Mbona kama tayari umeshachelewa?
Eh? Mami, mimi naona kabisa bado sijachelewa. Sijachelewa. Na hii baada ya kukaa kugundua kuwa wewe ndio mwanamke sahihi kwangu, nikaona nije haraka kabla wakati haujapita. Na kuomba, nina nia thabiti kabisa na wewe. Yaani hapa sipo kabisa kwenye matani. Nahitaji nikuoe uwe mke wangu wa maisha yangu. Na kuomba usilipize kisasi kwenye hiki. Naomba. Eh?
Sina cha kuongea Kagolo.
Unacho mami, unacho kweli kabisa. Tazama moyo wangu sasa hivi.
Hivi unataka niongeeje mpaka unielewe? Au nitegemea nitateseka milele?
Kwa hiyo ulikuwa una enjoy ninavyokunyenyekea, sio?
Hapana. Hapana, ni vile tu wakati ulikuwa haujafika kuwa na wewe. Lakini sasa wakati ndio huu. Wakati ndio huu mami.
Wakati gani unaozungumzia wewe?
Ni huu mami ya mimi na yeye.
Wakati wako umeshapita Kagolo. Kutesa kwa zamu. Wakati wako umeshapita.
Mimi naona kabisa kwa wakati bado upo. Naona kabisa na nina uhakika kabisa Mungu amenionyesha kuwa mimi na wewe. Mami, nielewe baba.
Oya, vipi?
Sasa vipi?
Kama kawa.
Yeah.
Vipi mtu?
Poa.
Uko fresh? Vipi, kuna shida yote?
Hamna, rafiki tu.
Basi poa, acha mimi nipumzike hapo.
Kusoma ujui. Hata picha nayo unashindwa kuielewa.
Melina,
Niambie.
kuna kitu ambacho nimekuja kukusurprise leo.
Kitu gani hicho?
Na sana utafurahi.
We kila siku umekuwa mtu wa kunifurahisha. Sijajua leo kitu gani ambacho kitanifurahisha zaidi ya siku zote.
Kweli?
Ndio.
Fumba macho.
Ha.
Fumba macho.
Unaita mambo ya kihindi tena.
Fumba macho basi na wewe fumba. Haya. Geuka kwa mbele. Afumbua macho yako. Unaona nini mbele?
Naona tu kuna nyumba.
Yaani kiufupi hiyo ni nyumba yetu.
Ha! Hapana, unanidanganya we?
Uamini? Yaani kiufupi sijawahi kumwambia mtu yoyote zaidi yako wewe.
We.
Wewe ndio mwanamke wangu. Wewe ndio furaha yangu. Hata Fido rafiki yangu sijawahi kumwambia swala kama hilo.
Kweli?
Nilitaka nikusurprise wewe, mtu ambaye nakupenda, mtu ambaye tunapendana, mtu ambaye tumepitia misukosuko mingi, ili ujue na mapenzi ya dhati kwako. So kila mtu mwenye kitu lazima aoneshe kwa watu. Kuna wengine tuna siri zetu, so mpaka tuoneshe kwa watu.
Chuda, yaani wewe ni kijana wa tofauti sana. Siku zote hizo. Kweli ni mwanaume mpambanaji. Yaani naweza hata nikasimama mbele za watu nikajivunia, nikakumwagia sifa zote ninazozijisikia mimi. Yaani kwa jambo hili, hey, yule mjomba wangu tumbo tumbo akija kufahamu, mbona akili itamsimama na jinsi anavyopenda sifa, atakusifia wewe. Hey. Yaani na furaha mpaka sielewi niseme nini.
Kiufupi hata mimi mwenyewe na furaha sana. Kwa hiyo mpenzi wangu, hiyo ndio nyumba yetu.
Jamani.
Siku ambayo tutatoka kwa lile banda, Tukipaua hapa tunahamia hapa. Kwanza nisikilize. Twende basi tukaione.
Kweli.